Jambo mtazamaji wa Swahili Lovers na mfuatiliaji basi, na kusabahi popote ambapo ulipo na kukukaribisha kwenye historia nyingine tena, ikiwa kwamba ni kwenye historia ya Pendeza sehemu ya kwanza, na tuingie kwenye nakala moja kwa moja. La kwangu jina Jesse the Presenter. Nilikuwa nimeketi sebuleni mwa mama yangu mzazi, ndipo akaja banati mmoja mweusi akiwa amebeba bahasha mkononi mwake. Aliubisha mlango huku akinikaribia ndani. Karibu kaka. Nilimkaribisha kwa uoga mwingi, kwani atakuwa nani? Nilimwelekeza kwenye kiti cha sofa. Asante, hii bahasha ni ya kwako. Nilichukua huku nikimwangalia juu hadi chini. Kwani hii barua itakuwa imebeba nini? Basi niliweza kuifungua kwa uoga mwingi. Kumbe ni ya rafiki yangu wa karibu sana tangu utotoni, yani pua na mdomo. Alikuwa ananialika kwenye harusi. Nilimuuliza mgeni majina yake, ndipo nikamkaribisha kahawa. Aliniambia anaitwa John, yeye ni kijakazi wa Bwana Fredi, yani shoga wangu. Nilimshukuru sana kisha akaondoka. Baada ya juma moja, siku ya harusi iliwadia, ndipo nikaichukua suti yangu ambayo niliipenda sana kama moyo wangu, kisha nikaelekea harusini. Nilipokuwa njiani kuelekea umo, nilimuona dada mmoja kwenye gari jeupe. Aliliendesha gari kulielekeza nilipokuwa. Basi nilianza kumsongea ili niweze kujua tatizo lake. Dada, kuna nini? Gari limeharibika? Alicheka kisha akasema, huenda ikawa limeharibika na basi nahitaji msaada wako kaka. Itakuwa msaada gani kweli? Nilijiuliza kimoyomoyo. Haya, uko huru kusema nami? Aliniuliza bila kuamini kweli. Nilianza kuogopa, ikabidi nimwambie kiujanja tu, ndio nitawezana na mahitaji yako, nitakusaidia, na kama sitaweza basi nitaacha tu ama nikusaidie kutafuta msaidizi. Alisongea karibu nami huku akinishikilia kifua, akinitengenezea shati, akinipapasa papasa. Kaka, nimekufuata hii siku ya pili. Siku ya kwanza ulikuwa ofisini kwa rafiki yako, nikakusaidia kushahiisha madaftari, na sasa nilijua kuwa utakuwa kwenye harusi, na ndio maana nikakungoja hapa. Sitaki nikufiche wewe, nilipokuona siku ya kwanza damu yangu nilijihisi kuwa utakuwa mwanaume bora kwa maisha yangu yote. Kwa vile alizidi kunikazia macho, pia alizidi kunipapasa mle kifuani. Sikuweza kumhepa wala kumkataza. Nilihisi kuwa niko Kanani. Macho yake yalizidi kupendeza, sauti ikazidi kuwa kinanda, yani alinivutia kila kitu, na kweli nikamuona kuwa mwanamke bora zaidi. Kisha nikaamua kumkumbatia. Alinialika ndani kwenye gari, kisha tukaingia kwenye sherehe za harusi hadi mwisho wa harusi. Basi huku mkono wake ukiwa kwenye bega langu. Nilizidi kumpenda kwa vile alifanya hivyo. Siku ilikuwa nzuri zaidi kwangu. Tukiwa tunaendelea na sherehe za harusi, basi aliniomba kitu kimoja, kwamba tuweze kupanga harusi yetu pia. Aha, nilimkubalia kisha akaondoka. Nilipokuwa nikielekea nyumbani pia nilimfikiria sana, kwani atakuwa nani na mbona anifuatilie hivyo? Basi nilipofika nyumbani bado nilikuwa namwaza tu, kwanza nikikumbuka vile alinishika na tamani kuwa na yeye kimapenzi. Nilimaliza siku moja nikakumbuka alivyoniuliza kuhusiana na harusi. Kwa kweli mimi nilikuwa maskini sana. Niliamua kumpigia rafiki yangu simu ili niweze kumweleza hayo yote, kwa sababu alimfahamu zaidi, naye alinitia moyo na akazidi kunifanya nimpende zaidi. Alimsifu hadi nikajihisi kumwendea kwa huo wakati. Lakini shoga, unajua mimi ni maskini, mapato yangu ni machache zaidi, itakuwaje niweze kupanga sherehe za harusi? Nilimuuliza shoga yangu. Anakupenda jinsi ulivyo kaka, wewe panga umwambie aje ili muweze kuzungumza, muone jinsi ambavyo harusi itakavyokuwa, usije ukajali na mambo Ya umaskini. Basi niliamua kuwasiliana naye moja kwa moja. Hadithi hii inaendelea kwenye sehemu ya pili, na ungana nami Jesse the Presenter niweze kukufahamisha. Asante sana kwa kutizama na uzidi kufuatilia.